Naam, mpenzi mtazamaji, kila siku ya Dominika baada ya wiki huwa tunakuletea kipindi adhimu cha Kiswahili Mawimbi ya Lugha kutoka kwenye kituo chako kipendacho cha KU. Kipindi hiki aghalabu hukuza lugha ya Kiswahili ikiwemo stadi zote za Kiswahili, sarufi, msamiati, kusikiza na kuongea na vile vile swala la uandishi na ufahamu. Naam, mie ni nahodha wako Padironga, na baada ya kuburudana na amali ya mchana kutwa leo hii nimeamua kuzama katika mawimbi haya ya lugha na marafiki zangu kutoka shule ya msingi Kimathi. Watatueleza mengi kuwahusu, na moja kwa moja hivi sasa nawakaribisha kwenye kipindi adhimu cha Kiswahili cha Mawimbi ya Lugha. Maswahiba, karibuni kwenye kipindi.
Nashukuru sana.
Hali zenu labda?
Salama.
Ehe.
Hali ya kazi tukitayarisha wanafunzi hapa na pale.
I see.
Jua kwamba imebakia kama mwezi moja hivi, wiki mbili hivi.
Naam.
Zilizosalia muda mfupi sana.
Aha.
Sasa ni kutayarisha kidogo kidogo insha, lugha.
Naam.
Yeah.
Naam.
Tukingojea matokeo mazuri.
Naam.
Mwisho wa mwaka.
Labda umweleze yule mtazamaji usuli wako, labda umtaarifu, umweleze wewe ni nani na yale ambayo unashughulikia katika shule hii adhimu ya Kimathi.
Jina langu ni Bwana Odhiambo Leo, mwalimu hapa Kimathi.
Naam.
Na nimesimamia idara ya Kiswahili na ni mwalimu wa darasa la 8 paa 5. Hapa tuna madarasa tofauti tofauti na mimi nimesimamia darasa la 8 paa 5, na pia nimekuwa mwalimu kwa muda mrefu na langu limekuwa somo la Kiswahili limekuwa somo nzuri kwangu na nalipenda sana. Nalipenda sana.
Yani inamaanisha kwamba Kiswahili ni kama mamako sasa, ama mama yako.
Mwalimu alinielezea kwamba Kiswahili lazima ukisome. Usipokisoma utalijua hata kidogo.
Kuna malenga aliandika Kiswahili ni mama yangu. Naam, kaka, labda kwa bahati nzuri unaitwa nani na usuli wako kwa pamoja?
Asante Mwalimu Padi. Kwa majina naitwa Alusiola.
Naam.
Mimi ni mwalimu wa shule ya msingi hapa Kimathi. Nimefundisha hapa kwa miaka 5 sasa. Kwa hivyo nashukuru sana kukutana na wewe siku ya leo.
Naam.
Yeah. Kwa hivyo hapa shuleni jinsi ulivyoambiwa na mwalimu wenzangu, tunashirikiana katika kufundisha Kiswahili.
Naam.
Katika darasa la 8. Kuna wengine lakini kwa sasa hivi wana mambo mengine ambayo wanashughulikia wanafunzi wajani wengi hapa.
Naam.
Kwa hivyo nimeshukuru sana kufika hapa. Tumejaribu sana toka nilipoingia kujaribu kukuza Kiswahili katika shule yetu ya msingi. Na wanafunzi wanafanya vyema katika mitihani. Katika mitihani ya kitaifa.
Hivi kaka Odhiambo, unaonaje makuzi ya Kiswahili darasani na pale nje? Naam.
Pale nje, kile ambacho nimekiona mimi mwenyewe, watu wengi wanadhania kwamba akijua kuzungumza Kiswahili ni kwamba amejua lugha.
Naam. Naam.
Lakini hivyo sivyo, kwa sababu Kiswahili ni lugha ambayo ina zile itikadi zake, zina ule mtindo, na sarufi, sehemu ya sarufi, ngeli.
Naam.
Sasa wanafunzi wengi hasa wale ambao wako humu Nairobi, unapata kama mwanafunzi amesema kwamba yeye amejua Kiswahili pekee.
Naam.
Lakini kuja darasani sasa unapata mwanafunzi hawezi andika insha. Mwanafunzi ikifika somo la Kiswahili sasa karatasi yenyewe hawezi fanya. Kama akilifanya atapata alama hafifu 17, 20.
Naam. Naam.
Ilhali wazungumza Kiswahili kwamba wamejua Kiswahili. Na ukienda kule mtaani pia kuna hii lugha ambayo imechipuka ambayo pia inaharibu wanafunzi wengi.
Naam.
Unapata wanafunzi wanalieka pale kwenye insha hii lugha ambayo tunasema sheng. Ni lugha ambayo imepotosha wanafunzi wengi kwa sababu kule mjini wanatembea, wanasikia kwenye nyimbo, wanasikia kule mtaani kwenye wale vijana ambao wako kule.
Naam.
Sasa hili changamoto limekuwa tatizo kubwa kwa wanafunzi wengi. Sasa unapata kwamba mwanafunzi akija hapa darasani anafikiria kinyumbani, Fikiria hivyo pia nataka aliandike pale.
Naam.
Neno hilo alijui kwa Kiswahili lakini lazima aliandike pale. Sasa kwa sababu amejua kwa Sheng, inabidi aandike hivyo pale kwa insha.
I see.
Na kadri anapofanya hivyo, makosa yanakuwa mengi, alama zake zinadondoshwa moja baada ya nyingine.
Naam. Mwanafunzi unatahadharishwa kutotumia lugha simo ya Sheng katika uandishi wako wa insha.
Na hata wazazi wenyewe pia inafaa waeleze watoto wao wanne pale nyumbani, kwa sababu kuna wazazi wanazungumza Kiswahili lakini watoto wao hawaangalii.
Naam. Naam.
Mtoto anazungumza pale Sheng na mzazi amenyamaza tu, ametulia.
Naam. Naam.
Na ni Kiswahili inatoka nyumbani kuja hapa shuleni.
Naam, vizuri.
Nataka kungekuza,
Naam.
inabidi kila mmoja, jamii yetu jijini, watu wote tuungane.
Naam.
Kama vile Afrika Mashariki saizi kuna nyimbo yake.
I see.
Ile tunasema anthem, wimbo wa Afrika Mashariki ambao walikuza sisi sote kama wana Afrika Mashariki.
Naam. Naam. Naam, vizuri. Alusiola, kaka amezungumzia kuhusu changamoto fulani fulani katika kule kukuza lugha ya Kiswahili. Wewe kama gwiji darasani, mwalimu ambaye anafunza pale darasani, ni changamoto zipi ambazo unapitia na ni vipi utapambana na zile changamoto ama ni suluhu gani kutokana na hizi changamoto?
Kwanza kabisa ningeweza kusema kwamba hili swala la kufundisha tukitumia teknolojia kisasa imetusaidia sana katika kuwafanya wanafunzi waweze kupenda Kiswahili.
Naam. Naam.
Unajua wengine walikuwa wanasema, "Mwalimu vipi Kiswahili kidogo kinatupiga chenga," lakini kutokana ukitumia hivi vifaa vya kiteknolojia wanafunzi wengi wanafurahia, wanalipenda lile somo.
Naam.
Kwa hivyo baada ya kulipenda wanafanya vizuri, eh? Ukiingia darasani mwalimu anakuambia, "Vipi, kwani leo mwalimu wa Kiswahili aje?" Kwa sababu unajua tunapatia ile ari, tunapatia motisha, eh? Katika ile hali ya kuzungumza nao vizuri. Wengi walikuwa wanaogopa sana kianzia anzia, lakini kutokana na hiyo hali kutumia teknolojia wamependa somo la Kiswahili. Kando na hayo pia tunawatahadharisha sana wanapofanya mitihani ya Kiswahili ama wanapozungumza wajaribu sana njia zote wasitumie lugha ya mtaani hizi ambazo anazungumza huku kama zile Sheng, jinsi mwenzangu alivyosema. Kuna zile mbinu ambazo tunatumia wazungumze Kiswahili sanifu.
Naam.
Ndiposa sasa hata uandishi wa insha ukifika, wengi wameanza kufurahia sana kutokana na hiyo hali ya kufanya jinsi tunavyowaambia wakiwa darasani. Unajua pia mwalimu ukizungumza, wanafunzi wanaangalia mwalimu amesema namna gani leo, mwalimu anazungumza vipi, eh?
Naam.
Shaona. Kwa hivyo hilo swala limetusaidia sana. Kisha pia nimependa nchi yetu ya Kenya, kuna walimu wengi wa Kiswahili, kuna wapenzi wengi wa Kiswahili, wa lugha ya Kiswahili. Kutokana na hiyo hali na pia wanafanya Kiswahili kinazidi kukua katika nchi yetu ya Kenya. Kisha pia ili kuweza kuwakuza wanafunzi wetu katika lugha hii, tunawaambia pia wanasoma magazeti ya Kiswahili, zile hadithi pale kama lile gazeti la Taifa Leo.
Naam.
Zile nakala ambazo ziko pale za hadithi zinawasaidia sana katika kukuza lugha ya Kiswahili katika uandishi na pia katika kuzungumza.
Naam.
Asante Bwana Padri.
I see. Naona mnawakuza vizuri hao jamaa, maanake ni kizazi kinachokuja. Na katika yale makuzi ya Kiswahili ni muhimu sana, mwalimu ndiye nambari moja ama nambari wahid pale katika darasa. Chochote anachomkabidhi yule mwanafunzi ama anachompokeza kinakuwa ni cha haki na ukweli. Kaka umezungumzia kuhusu swala la Jumuiya Mashariki katika kule kukuza lugha ya Kiswahili, ule wimbo wa taifa. Swala ambalo labda wewe unaonaje kuhusu kule kushirikiana wa Kenya, wa Tanzania, Waganda, Wahabeshi, tuseme jopo kazi labda ifanye kutekeleza wajibu wake kwa kuwaunganisha hawa jamaa. Wewe unaonaje katika masuala ya kuchagua kundi fulani Ama la watu kutoka katika kila nchi, angalau kuwaleta pamoja, alafu kukuza lugha ya Kiswahili. Maanake kumbuka kuna kamusi ambazo zinachipuka kila uchao kutokana na waandishi tofauti tofauti. Je, hizi kamusi zina dosari dosari ama kamusi zenyewe zinalenga yale matumizi mazuri ya Kiswahili kwa ufasaha?
Tukirejelea mambo na ushirikiano.
Naam.
Asante sana kwa swali hilo, swali nzuri sana.
Naam.
Tukirejea ushirikiano, ukiangalia hata lugha ya Kiingereza, unaona inazungumzwa kote kote, na pia ukiangalia kwenye mitihani inatumika katika utahini, ukienda hizi nchi za ng'ambo inatumika.
Naam.
Sasa iwapo Muungano wa Afrika Mashariki uko na ile ari ya kusema kwamba Kiswahili inataka izungumzwe na iwe lugha ya jumuiya nzima, basi itabidi waende, tunasema step ahead, waende mbele zaidi ili watimize hili. Litafanyika kama kwa mfano kuwe hata na kamusi ile ambayo imeunganisha. Unajua kwenye Kiswahili kuna misamiati mingi ambayo huchipuka.
Naam.
Kwa mfano ukienda kwenye kamusi, kuna kamusi zingine ukienda ndani kuangalia utapata neno hili aliko hapo, hili liko, hili aliko. Lakini ukienda kwa Kiingereza kuna ile Oxford ambayo sijui imeandikwa kama imeandikwa Kenya ama imeandikwa Uingereza, Oxford University.
Naam.
Lakini Kiswahili utapata kwamba imeandikwa wale wataalam kama si wengi sana tunavyokisia.
Naam.
Hapa Kenya tuna wachache ambao tumewatambua, lakini Afrika Mashariki kuwajua zaidi ni wachache ukilinganisha na lugha ya Kiingereza. Sasa ili itambe na itaratambe vizuri, itamaanisha kwamba waweke mikakati zaidi, ndipo kazi iwekwe pale, waseme kwamba tutakuwa tunaweka mtihani fulani.
Naam.
Ukitaka kwenda maybe tuseme tunataka kwenda kusoma kule Uganda, kuna mtihani pale utawekwa pale, ambayo pia ya Kiswahili pale, ama tukienda kwenye tunasema nini, hizi interview za kazi, kutafuta kazi pale, lugha ya Kiswahili iwekwe, ipatiwe kipaumbele iwapo wana ari zaidi ya kuimarisha lugha ya Kiswahili.
Naam.
Iwapo. Sasa pale hiyo jopo basi iweke mikakati zaidi, kama ni kamusi kuunda yale misamiati ambayo huchipuka hapa na pale, waziweke pale. Ngeli, sababu kuna matatizo ya ngeli hapa na pale na maneno ambayo hutatiza wanafunzi wengi sana, waiweke pale wazi, sababu hadi sasa tunavyozungumza kuna kamusi ambazo hazina hata neno iko pale lakini haina ngeli, na pia jinsi ya kuitamka hilo neno pia linakuwa tatizo kwa wanafunzi, hawayajui vizuri. Hili limeleta changamoto kwa wanafunzi wengi, na tungeomba Jumuiya ya Afrika Mashariki, sababu tumeona wana hiyo ari, lakini watie bidii zaidi ili kukuza hii lugha ya Kiswahili.
Kaka Lusiola, labda kwa haraka kidogo.
Naam.
Muda unatupa kisogo. Labda katika kule kukuza Kiswahili, zile changamoto ambazo unashughulikia, ile mambo na swala la ngeli ambalo bwana ametaja. Je, una changamoto ya ngeli katika pale darasani?
Asante Mwalimu Padi kwa swali hilo. Hiyo ni changamoto ambayo kuwa imekuwa kando na hii shule yetu. Unajua wakati wa kusahihisha mitihani ya insha tunasahihisha kama jopo. Kwa unapata wanafunzi wengi sana kutoka shule nyingine hata wana matatizo ya ngeli. Jinsi wanavyozungumza kule wanaipeleka hiyo kazi, jinsi wanavyoongea kule nje wanaipeleka hiyo kazi katika maandishi. Kwa mfano unaweza mwanafunzi anasema zile gari ziligongana. Ukiangalia katika jinsi tunavyowafundisha wanaambia kwamba gari nomino katika ngeli ya li ya. Kwa hivyo baada ya pale kutokana na ile hali ya kuzungumza kule nje nini wanasahau. Kisha katika kusahihisha kazi unamuuliza sasa hapa gari unasema nomino katika ngeli gani? Anakuambia mwalimu samahani nilisahau. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaona wanafunzi wana matatizo ya kusahau.
Labda nikukate kalima maana muda umekuwa kisogo. Takrima zako za mwisho kwa jamii pale nchini.
Kwanza asante sana Bwana Padi. Kama mwalimu pia lazima nizungumzie wale wanafunzi ambao wanaenda Kalia mtihani wao wa Kachape mwishoni mwa mwaka, mwezi wa Oktoba, kwamba mwanafunzi ambaye anaenda kukalia mtihani huo, la kwanza ahakikishe kwamba ametilia mkazo insha, uandishi wa insha, pale kuna alama 44. Kisha tuna pale kwenye ufahamu pia, mwanafunzi atilie mkazo zaidi, aache uzembe wa kutosoma, pale kuna alama 45. Kisha ahakikishe kwamba amepunguza makosa zaidi, apunguze makosa kadri ya uwezo wake.
Taarifiwa kwamba muda umetupa kisogo. Nashukuru sana kwa ujio wenu kwenye kipindi cha Mawimbi ya Lugha. Labda tunapunga unyunyu kidogo, alafu tunarudi muda usiokuwa mrefu.